Kuna mswada umepitishwa juzi, huu ambao tunapiga kelele, miswada mitatu. Swali ni je, miswada hii inajibu matatizo yote haya? Inajibu matatizo yote haya ya tangu mwaka 95? Jibu langu ndugu zangu ni hapana. Haijibu matatizo ya ugawaji wa majimbo. Haijibu matatizo ya uandikishaji mbovu wa wapiga kura. Haijibu matatizo ya kuangua wagombea wa vyama vya upinzani, na wanaoanguliwa ni wapinzani tu. Tangu tumeanza hakuna mgombea hata mmoja wa CCM ambaye amewahi kuanguliwa. Haya ambayo miswada hii haijibu matatizo ya utaratibu wetu wa kampeni, haijibu matatizo ya siku ya uchaguzi, ya nini, uapishaji wa mawakala wetu, ya kura za wizi siku ya uchaguzi, siku ya kupiga na kuhesabu kura, ya kutangaza matokeo ya uongo. Miswada hii haijibu matatizo ya mfumo wetu wa kimahakama na namna yake ya kutatua migogoro ya kiuchaguzi. Sheria hizi hazijibu tatizo lolote lolote la tume. Nimesema ni tume ya uchaguzi ya mwenyekiti wa CCM. Imekuwa hivyo miaka yote na ni hivyo leo. Walichobadilisha, wanasema mtu akitaka kuwa mjumbe wa tume inabidi akapitishwe, akasailiwe na kitu kinaitwa kamati ya usaili. Anaenda kuulizwa ulizwa maswali. Hii kamati ya usaili ni ya kina nani? Ina jaji mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma. Ni mteule wa nani? Ni mteule wa mwenyekiti wa CCM. Na sasa hivi majaji wenzake wamesema hana sifa tena za kuwa jaji mkuu, lakini kwa sababu ni mteule wa Samia amebaki. Huyo ndio anaenda kuwasaili watu watakao kuwa watume, wajumbe wa tume ya uchaguzi. Mwingine jaji mkuu wa Zanzibar, mteule wa rais yule Mwanamwinyi. Mnanielewa? Mwanamwinyi ambaye wala hakushinda uchaguzi, aliingizwa kwa nguvu kwa kuua Wazanzibari wengi. Mnanifahamu? Kuna mwingine gani kwenye kamati ya usaili? Amina. Kamati hiyo ya usaili ina mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu. Wote hao ni wateule wa mwenyekiti wa CCM Samia Suluhu Hassan. Kilichobadilika kwa hiyo ni kwamba kabla Samia hajateua watu wake kuwa watu wa tume, wataulizwa maswali na watu wa Samia, watahojiwa na watu wa nani? Mnafikiri watahojiwa, kuna mahojiano pale au ni urongo? Hatutaki kudanganywa tena, mnanifahamu? Halafu wanasema sasa chaguzi zetu hazitasimamiwa na wakurugenzi wa majiji kama Mwanza au halmashauri zetu, bali watasimamiwa na wasimamizi watumishi waandamizi wa serikali. Ndugu zangu, katiba ya nchi hii inasema hivi: rais atateua wasimamizi waandamizi wa serikali kama anavyoteua wakurugenzi wanaosimamia chaguzi zetu. Kuna tofauti hapo? Kuna tofauti hapo? Na huku chini zitasimamiwa na watendaji wa kata wale wale, zitasimamiwa na mabwana mifugo wale wale, Zitasimamiwa na walimu wale wale ambao wanawatumia miaka yote kuiba kura. Zitasimamiwa na mapolisi wale wale waliokuwa wanabebeshwa mifuko, mabegi ya kura za uongo 2020. Utasimamiwa na usalama wa taifa wale wale wa miaka yote ambao kazi yao ni kuishindisha CCM. Kuna mabadiliko yoyote hapo? Sasa tumechoka kudanganywa. Hii sheria mpya inayoitwa hii ni udanganyifu kwa Watanzania. Na kwa sababu ni udanganyifu kwa Watanzania, ndio maana tunaandamana. Ndio maana hatutachoka kuandamana. Na hatutachoka kuandamana mpaka sheria hii na katiba hii itakapobadilishwa ili tupate katiba ya kidemokrasia itakayozuia wizi wa kura, itakayojibu matatizo yote haya ya mfumo wetu wa uchaguzi niliyoyataja, itakayohakikisha kwamba tunatawaliwa na watu tuliowachagua kihalali, itakayohakikisha kwamba wagombea wetu hawatainguliwa tena. Tunataka, hatutachoka kuandamana, hatutachoka kuandamana mpaka hapo tutakapopata katiba itakayomdhibiti rais. Katiba hii inamfanya rais kuwa mmiliki wa nchi na wananchi wake na mali zake. Ndio maana anazigawa kwa wageni wanavyotaka. Tumechoka, tumechoka kweli. Tutafanya hii kazi, tutachoka mwili, tutachoka miguu, tutachoka kifedha, mioyo yetu itakuwa myeupe, miguu yetu itachoka, mioyo yetu itakuwa myeupe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemaliza mimi, naomba uje uzungumze na wanamwanza. Nawashukuruni sana wananchi wa Mwanza kwa kunisikiliza.
Asante sana. Naam. Haya, Joe.
Katibu mkuu amenikumbusha kitu nilikuwa nimesahau. Nilisahau kusema hivi, nimechoka kuhutubia, sasa namuomba mwenyekiti aje kuhutubia kwa moyo mweupe.
Asante sana Mheshimiwa Lissu. Ndugu zangu wana wa nchi, wana wa Mwanza, kwanza namshukuru Mungu sana kwamba leo ametupa nafasi nyingine tena ya kujadili maisha yetu, kujadili mustakabali wa nchi yetu. Nawashukuru sana wananchi wa Mwanza, wale ambao wameweza kufika kwenye mkutano huu na wengine wengi zaidi ambao tumewaacha nyuma. Kama ambavyo viongozi wenzangu wamezungumza, tumetembea jumla ya kilomita zaidi ya 45 tukichanganya kwa pamoja. Na kote huko tumelakiwa na maelfu na maelfu ya Watanzania wa Mwanza, wa vyama vyote, wa dini zote, wa makabila yote na wa jinsia zote. Kwa hiyo mkutano wetu wa leo haukulenga wale walioko uwanjani hapa, ila Mtambue tumewafikia mamilioni ya Watanzania wengine wa Mwanza na maeneo mengine mbalimbali ya nchi yetu ambao walikuwa wanafuatilizia maandamano yetu kupitia taratibu tofauti mubashara za vyombo vya habari. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu wa Mwanza. Kabla sijaenda mbele, niwakumbushe ndugu zangu wa Mwanza jambo moja kubwa. Tunachokiona Mwanza leo sio matokeo ya kazi ya siku moja, ni matokeo ya kazi yenye maumivu, yenye uvumilivu, yenye ustahimilivu ambayo tumeifanya sisi kama viongozi na ninyi kama wananchi kwa muda mrefu. Leo Chadema tunasimama kama chama kikuu cha upinzani kwa sababu kuna watu wengi wametoa jasho, wametoa damu, wametoa muda wao, wametumia busara na akili zao kuifanya Chadema tunayojivunia leo ifike mahali hapa. Tumekijenga chama hiki kwa maumivu makubwa. Wako wengine wametangulia mbele za haki, adhabu yao ikawa ni kwamba walikuwa wanaipenda na kuitumikia Chadema. Na sisi ndani ya Chadema tumesema hatuna adui wa kudumu au rafiki wa kudumu, ila ambacho ni cha kudumu ni maslahi ya nchi yetu. Ndio sababu kwenye uwanja huu leo, kwenye jukwaa hili, najisikia fahari kumtambulisha rafiki yangu, japo ameshazungumza, nimtambulishe kwa mara nyingine. Karibu katibu mkuu wangu wa zamani. Tuko na baba yetu hapa Dr. Wilbrod Slaa ambaye chama hiki ameshughulika kukijenga. Mpigieni makofi Dr. Slaa. Sasa msiniulize siku hizi yuko wapi. Yuko Chadema, sio yuko nyumbani. Sisi hatukudumu, kama yuko tayari tufanye kazi. Unaona ndugu yangu Mwabukusi, njoo Mwabukusi, wengine hawakufahamu wewe ni kiongozi wa kwetu wa Chadema wa siku nyingi. Leo wako hapa wanatambulisha sauti ya Watanzania, lakini hayo yote ni zao la Chadema. Karibuni Chadema tufanye kazi, tuna wajibu wa pamoja, lazima tusaidiane. Asanteni sana kwa kuja, nafasi yenu bado ipo Chadema. Ndugu zangu wa Mwanza, kwa uzito huo huo, naomba kwa niaba yenu na chama chetu tutambue kwamba taifa letu leo lina msiba. Mtakumbuka kwenye viwanja hivi mwaka 2015 tulikuwa na mgombea urais Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Huyu alikuja kwetu baada ya kuonewa na mifumo kandamizi ya uchaguzi ndani ya chama chake, akaamua kuitafuta haki hiyo ndani ya Chadema. Tulifanya kazi na Mheshimiwa marehemu hayati Lowassa kwa takribani miaka 3. Alikuwa na mchango kwenye kuijenga Chadema. Leo amelala mauti. Pamoja na kwamba mwenzetu huyu alirejea Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kutosema alikuwa na mchango ambao uliongezea nguvu ya Chadema. Na ndio sababu nilipokuwa Dar es Salaam nikasema tutakwenda kuendelea na maandamano yetu kama yalivyopangwa. Tutaendeleza tukifanya kazi. Mheshimiwa Lowassa atalazwa kwenye nyumba yake ya milele siku ya Jumamosi tarehe 17. Na wanachadema mahali kokote mliko, tutambue mchango wake kwenye chama chetu, mchango wake kwenye taifa letu. Tusimame wote kwa dakika moja Kumwombea Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele na pumziko la amani. Naomba wote viongozi na wanachama tusimame kwa dakika moja, na naomba niwaeleze salamu za kusimama kwa dakika moja inamaanisha dakika moja, sio sekunde 5. Na dakika moja. Amen. Naomba tuanze. Amen. Asanteni sana. Ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, chama hiki kinatambua mchango wa kila mmoja na jasho la kila mmoja, aidha tuwe naye leo ndani ya Chadema ama wametoka ndani ya Chadema. Mheshimiwa Lowassa, hayati Lowassa, ni kiongozi aliyepitia kwenye, alipokuja kwetu tulimpokea tukitambua kwamba tunahitaji nguvu na uwezo wa kila mmoja wetu, tunampenda na tusiyempenda, kuanza kuigeuza nchi hii.